Kwa wale Watanzania wanaoishi nje ya nchi, yani diaspora, tunawaomba watumie fursa zao kuisaidia nchi yetu badala ya kukubali kutumika kuiangamiza nchi yetu. Wakumbuke kuwa kuipenda nchi ni ukamilifu wa imani. Hubbul watan min alamati al-iman. Kupenda nchi ni katika jumla ya kuonekana ukamilifu wa imani ya mtu. Na inawezekana kuwa huko waliko wana hali nzuri zaidi ya maisha kuliko Tanzania, lakini wasisahau kuwa nyumbani ni nyumbani, kila itakavyokuwa. Iwapo watakubali kutumika kwa kuiharibu nchi yetu, hasara itakuwa kwetu sote, wakiwemo jamaa zao, babu zao, bibi zao, shangazi zao, wana wao, wajomba zao ambao wamewaacha Tanzania. Na tunaomba wananchi Waislamu na wasiokuwa Waislamu waendelee pia kuwa watulivu, lakini wawe walinda amani na kuepuka uchochezi ambao unaweza ukatugawa popote pale ulipo uchochezi huo, iwe kwenye mitandao ya kijamii au kwingineko.